Inakuwaje? Karibu kwenye YouTube channel ya kwetu, tunajua tunakupatianga story ambazo zina trend katika mitandao za kijamii. Ukumbuke tu baada tu ya kifo cha MERCY MAWIA ambaye pia alikuwa tu presenter wa Mbaitu FM, ambayo pia ni issue ambayo pia imeweza kuwakuta watu wengi sana off guard. Ukumbuke tu kifo chake kimeweza kuwashangaza watu wengi zaidi, na pia tu watu wengi zaidi ama wasanii mbalimbali wakiendelea kutoa comments ambazo pia zinashangaza watu. Kumbuke tu story ambayo pia imekuwa ikispeculate katika mitandao za kijamii, inasemekana kwamba aliweza kufariki akiwa anajifungua, lakini msanii fulani hivi kutokea upande za Ukambani ambaye pia anajulikana sana kama Ndeke Mathenge ameweza kutuandika statement fulani hivi katika Facebook ya kwake akisema anajua kitu ambacho pia akiliweza kumfanyikia, kitu ambacho pia watu wengi sana wameweza kurespond katika hiyo issue yake zima, kuweza kusema anajua kitu ambacho pia kiliweza kumfanyikia MERCY MAWIA, kitu ambacho wameweza kusema kwamba labda tu anasema hivyo ili aweze kutrend katika mitandao za kijamii, kwa sababu taarifa ambayo pia inasemekana ni ukweli ni kwamba tu MERCY MAWIA aliweza kufariki wakati ambao pia alikuwa anajifungia kufungua hospitalini baada tu ya kufariki hivi majuzi.
Wa Wiper Kalonzo Musyoka pia aliweza tu kuweza kutoa statement ya kwake akimwomboleza pia MERCY MAWIA ambaye pia alimtaja mtu ambaye pia alikuwa rafiki na amemjua kwa siku nyingi, na inaghadhabisha sana kuweza kumpoteza presenter ambaye pia alikuwa anajulikana zaidi na pia alikuwa anafanya kazi nzuri katika Mbaitu FM. Tutaendelea kufuatilia tu issue nzima ya MERCY MAWIA ambaye pia alikuwa presenter. Kumbuka sisi tu story ambazo zina trend mitandaoni, una make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu.
Hiyo taarifa iliweza kutolewa na ni baadhi tu ya news ambazo pia watu wengi wanaendelea kufuatilia pale katika mitandao za kijamii, kwa sababu kumekuwa na speculation mingi pale katika mitandao za kijamii kuhusiana tu na kifo chake, ambaye pia alikuwa presenter wa Mbaitu FM, ambaye pia alikuwa anasikizwa na watu wengi zaidi, na inasemekana kwamba alikuwa famous tu upande wa Ukambani, na ni presenter, inaonekana ni presenter wa siku nyingi zaidi, kwa sababu watu wengi zaidi ikiwemo tu kiongozi wa Wiper waliweza kuomboleza kifo chake na wakingoja tu ratiba iweze kutolewa na familia yake ili waweze kujua siku ya mazishi ni siku gani. Lakini statement ambayo pia ameweza kutoa Ndeke Mathenge ambaye pia ni msanii wa Ukambani kule imeweza kashifiwa vibaya zaidi, na wakisema kwamba awache kutafuta maneno ambayo pia ajui ili aweze kutrend katika mitandao za kijamii. Ndeke Mathenge ni msanii ambaye pia kama jinsi ambavyo nilivyokuambia ni local artist ambaye pia anaimba katika lugha ya Kikamba. Kumbuka sina tu story ambazo zina trend mitandaoni, una make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu.